Info Channel. Subscribe now.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Hata playlist ya DJ wote itasikika zaidi. Naitwa Khalid Ali Gangana kama kawa unaweza ukaicheki vile vile kule TBC 1, TBC 2 vile vile hapo namba yetu ya simu inapita, wasiliana nasi, unaweza kunicheki Instagram, Facebook na Twitter, the same name Khalid Ali Gangana. Hilo hilo Khalid Ali Gangana ndio unapatikana Instagram na Twitter vile vile na Facebook, ama unaweza ukatuma ujumbe wa kawaida kwenye 078326 alafu 0270 au 0736260270. Yeah, leo tunazungumza na mwamba mmoja naye mdau wa muziki wa Bongo Flava vile vile, anaitwa Mr. Patel, Poor Millionaire.
Yeah.
Yeah, wale jamaa wanakutaja taja sana wale wauni BOB, Micharazo, wakina Country Wizzy nini, lakini tumeanza na ngoma moja hivi. Bakadi ni ngoma inaitwa Bakadi eh?
Yeah, ngoma inaitwa Bakadi, msanii aliyoimba hapa anaitwa Kamal JBK. Amemshirikisha Motive kutoka Uturuki.
Huu mwamba ni wa Tanzania.
Ni Mtanzania na ni mtu wa Tanzania, amezaliwa, amekuwa Tanzania lakini yupo kule kimasomo. Yeah.
Sasa kwa ngoma angeweka Uswahili mbili tatu ingekuwa tamu.
Yeah, sababu yeye ameanza kufanya mziki kule, alafu mwanzo alikuwa amebase kule. Kama sasa hivi kule ni kidogo yuko famous, anajulikana kule Uturuki. Na pia Motive ni mkubwa pale Uturuki, ndo amefanya na hiyo Bakadi. Kwa hiyo sasa hivi by mwezi wa 8 anarudi hapa, ndo atakuwa anafanya vitu ambavyo tofauti.
Wewe ni msanii wako pia, maana unasimamia wasanii.
Yeah, ni msanii wangu kabisa official yani.
No, official una wasanii wangapi wewe?
Na wasanii wanne hadi dakika hii.
Na Mbaruti vile vile.
Hapana, sio Mbaruti.
Ah, Amber Lulu.
Hamna Amber Lulu kicha wangu, tunakuwa namsaidia mitikasi yake, sio msanii wangu.
Mbona kama nilivyotaja Mbaruti ukakataa hivi?
Hapana, sio Mbaruti, hapana.
Umekataa kabisa yani. Umesema hapana hapana, hiyo hatari.
Hamna, so sina mchongo naye.
Amber Lulu mwanao si msanii.
So msanii wangu, ni mwanangu ambaye sometimes nakuwa namsupport ya vitu vyake. Yeah.
Yeah, okay, naona ulihangaika kwenye ile video ya una shilingi ngapi ule kwenye kushuti nini nini.
Yeah, nimemsimamia, yeah.
Kwa hiyo una nini, una Bakad.
Na Kamal, yeah, alafu na Banks, alafu niko na hapa, yeah.
Una J Kamal, si ndio? Banks ndo mwamba. Mwamba anaitwa Banks. Okay, next time watakuja Banks kupiga naye story nyingi sana.
Yeah.
Ila muuzishe kidogo Banks hapa. Oya, huyu mwamba wapi?
Yeah.
Cheza na Banks hapo kidogo amechill.
Yeah, niko na mwanangu Banks hapo.
Banks ana rap au Bisingeli yeye?
Yeah, na rap. Hapana, rap.
Banks wewe Bisingeli muonekano kabisa huu. Kweli?
Rap, yeah.
Pamoja sana Banks.
Yeah, na Banks na wengine nitakuja kuwatambulisha, bado niko sijakaa nayo chini kuwa official wawili.
Okay. Hapa pana ngoma Banks hapa.
Hamna ngoma Banks sijaja nayo leo, kidogo tuko tumechelewa na producer, na kwa hiyo next time tutakuja nayo.
Ah, okay. Ah.
Yeah.
Kutoka kutaja tajwa ile Poor Millionaire. Na wauni wale nini masela kibao nini, ukamua umanage ama ulikuwa una manage before kabla?
Na nikoso wa manage, nilikuwa wale walikuwa ma brother zangu, kama Nyandu ni brother zangu kama yeah, yani for a long time.
Toka Medu Nyando Tozi.
Kwa hiyo ni love tu, si ni wadogo zake kama Boshe anavyomtaja, kama anavyomtaja Monterego, ni wadogo zake ambao yeah.
Amba Boshen, mambo ambaye alikuwa jela.
Yeah. Kwa hiyo ni brother yetu, alikuwa na show love, anatusupport, unajua tuko pamoja, na kama nilivyokuambia mimi Nyandu amenilea. Kwa hiyo ilikuwa hiyo kwa ajili ya love, lakini amenilea, yani ni mtu ambaye amenichukua home nikiwa bado niko janki, nikawa naishi naye.
Amekulea kivipi? Ah, sasa Nyando silikuwa kama kimo sawa hivi ama alikuwa anakupiga makonzi?
Amna Nyandu ni bro, sasa tuko kimo sawa, ni bro wangu kabisa, amenizidi miaka kama mitatu minne hivi.
Ah, kwa anakushika dogo njoo hapa.
Yeah. Njoo mdogo wangu tukae tufanye.
Sasa Nyando anakupeleka wapi? Maskani kwa wauni?
Amna soko wauni. Kwa si unajua tuko tunaishi home nini?
Ah.
Yani ile lifestyle ya kinyumbani kabisa. Yeah.
Homo alikuwa kuchapi, maana unaonekana mtoto fulani hivi, jina kubwa gumu, Poor Millionaire, afu muonekano kama mtoto fulani hivi.
Amna, sijai kuchapwa. Amna, mimi si unajua mazangu mi ninja, ujue mazangu Mazangu mtu mbaya ujue ninja.
Ah, wewe.
Mazangu mimi alikuwa anachezea timu ya taifa kitambo, Sayari ilikuwa na hizo inaitwa wanawake. Mpira.
Mpira?
Ya, alikuwa namba 9 pale.
Kweli?
Yeah.
Kumbe Maza naye alikuwa mchezaji mpira.
Alikuwa mchezaji mpira timu kitambo, timu ya taifa ilikuwa inaitwa Sayari.
Okay.
Yeah.
Da, se.
Yeah.
Wewe ni kutoka Bombay ama Oman?
Amna, mimi kutoka hapa hapa Dar es Salaam.
Mna damu za Oman ama za Bombay?
Mixa Tanga, mixa nani?
Mombasa.
Kwa kina Diamond uko wapi?
Tandale.
Wapi? Sio Tandale.
Ngoma.
Kigoma, yeah.
Kigoma. Ah.
Yeah.
Kumbe umejali watu rangi nini? Kama Mungu kakubariki tu bwana, kopo hilo hapo shwa.
Rangi bana namna gani?
Timua huko. Ukasumbua, unasumbua sana kitaa wewe nasikia hivi.
Amna.
Piskali zote hivi.
Hapana.
Kalisha.
So style zangu.
Maisha ya homo alikuwa anakuja kukwambia njoo maskani hivi. Maskani mtaani hivi, maisha yale hayakuwa magumu sana kwako hivi.
Amna, kwa sio magumu sababu nilikuwa najifunza vitu vingi. Unajua unaweza ukawa kidogo nyumbani afueni, lakini kuna lifestyle fulani hivi unakuwa uipati, afu pia ukiwa mkubwa ukija kukua kuna vitu fulani nakuwa na cost.
Itakuja kuwa shida.
Umeshaelewa? Kwa hiyo mimi nilipita ile lifestyle, nashukuru Mungu kaka zangu walikuwa wamenishika mkono, Mr Blue, Nyandu, au sio bwana? Kuna brother mmoja anaitwa Fino, Fino Torasta, kuna kaka zangu kina The Boy Panya, kina nani, kwa hiyo walikuwa
Bwana hao masela wako mtu anaitwa The Boy Panya.
au mabro hao ndio mabrother zangu.
Nimekubali.
Kuna Nyonzo bini
Jamsari Katala is the voice boy, The Boy Panya hapa. Aminia.
kuna Nyonzo bini Mvule, au sio bwana? Kwa hiyo walikuwa mabrother ambao walikuwa wananishika mkono. Kwa hiyo mdogo wetu bwana, hivi hivi sekta ya kitani tunakuwa tunaishi kwa lifestyle hii, tunaishi kwa love, tunaishi hivi.
Yamekusaidia ya maisha.
Yamenisaidia sana, ndio maana mpaka leo unaona naishi na watu vizuri na kuwa na heshima, kuwa na adabu, kuishi na watu tofauti, sababu kila mmoja ana mapungufu yake. Kwa hiyo unakuwa unajifunza kuishi na watu wenye mapungufu yao. Unajua na wewe mwenyewe ukiwa na mapungufu yako unakuwa unajaribu kuyaficha vipi ili mtu uweze kwenda naye sawa.
Na zile kukutaja zile for love, ama ulikuwa unatoa kiasi fulani hivi, ngoja nitoeni bana ngoma fulani hivi.
Hapana, ile kwa for love sijai kumtoa mtu, no way. Sijai kumtoa mtu, sijai kusema ati nitoe hela ni nio for love kwa jinsi ninavyokuwa naishi na watu. Yeah.
Na una rap kwenye ngoma ya Country Wizzy, kwenye intro umepiga pale.
Ile nimepiga.
Well done, well done, well done.
Ile so rap, ile sinajua ile ni kama ni kiintro fulani, ni ki-English fulani cha Kihindi ile.
Perfect, you are perfect. Ki intro fulani.
Hey, perfect. Everything is perfect, you know. Yani kuna style fulani unajua Muhindi akiongea Kizungu anaongea na lafuzi yake, yani ile inakuwa ni accent yake ya Kihindi.
Yes, kuna kaputi fulani
English fulani hivi ya Kihindi Hindi ndio iko ile tu. Lakini
Na mwana akakwambia bukaa hapo.
si unajua hapa nimeandika will always love you baby.
Umejiandika nini na nini?
Nilimpigia mama watoto wangu ambaye amefariki 2014.
Mke wako.
Yeah.
Wewe ulioa 2010 na ngapi?
Mimi sijaoa, niko naishi naye, nimeishi naye zaidi ya takriban miaka 7.
Uko na 28.
Nimezaa naye watoto wawili, Male na Mani. Kwa hiyo amefariki nikachora I will always love you baby. Yeah.
Bibi wako sasa.
Bwana huyu kicha wangu kana.
Naye alikuwa shombe shombe kama wewe.
Alikuwa afkasti wa Kijerumani na Kisukuma.
Mama, I see.
Yeah.
Kijerumani na Kisukuma.
Yeah.
Ukasema bwana mimi ndo POOR MILIONEA tuishi hapa nini.
Si unajua.
I say, pole sana.
Asante, shapoa.
Pole sana. Maisha yanaendeleaje bila wife? Ama umeshaoa mtu mwingine?
Hapana, ila na mtoto mwingine pia nimezaa na mwanamke mwingine.
Ambaye wewe kuoa wewe umezalisha.
Yeah.
Wewe kwa sababu ghetto na mtambo wa kuzalisha ni watoto wanakutua.
Hamna, unajua kuoa, kucommit. No, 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 kucommit.
Harmonize yule nani Rayvanny, eh? Kuna wimbo fulani wa kuimba lakini mistari ya hip hop alipiga ghetto sijui nini na kiwanda nini ni kuzalisha tu watoto.
Hamna, unajua kucommit, kucommit ni kitu kigumu sana unajua.
Ugumu wake uko wapi?
Ugumu ujue unapoishi na mtu mazoea, kuzoeana.
Watu wanasema lini unamuuliza mwenzako umeoa? Basi tuache hayo maswali bro, tuache, nitaulizwa na mimi tuache.
Kuoa. Okay.
Moja kama imeisha hiyo.
Sawa, tufanye imeisha.
Kuimba wewe vipi?
Mi kuimba no way. Nishajaribu kufanya vitu fulani, nishapiga na mwanangu Boshin ngoma pamoja na Chidi.
Chibenzi.
Yeah, Chidi Benz. Nishafanya na ngoma pia na mwanangu mmoja anaitwa Samagra ambaye pia yupo kwangu pia namsimamia sasa hivi. Niko sitaki kumtaja sababu vitu viko haviko official.
Kwa hiyo wa pili tushamjua.
Samagra inabidi tu awe Samagra bado mmoja.
Watatu tushamjua, bado mmoja. Basi mmoja tuombe Mungu asitajwe ama tuombe Mungu atajwe.
Hata ukitaka nimtaje naweza kumtaja.
Maliza, maliza.
Awadhinyo yuko Zanzibar huyo.
Hao wote na rap.
Huyo anaimba Awadhi, lakini na watatu ambao wana rap na mmoja anaimba.
Wazi umepiga wazinyu.
Awadhinyo yuko Zenji, huyu ni ndugu yangu ambaye yuko Zenji.
Bwana Zenji kama game kama imetulia hivi. Kweli bwanangu, nyanyua game Zenji huko watu.
Ya, ndo hicho kitu nataka nikifanye, ndo nimemkamata ndugu yangu Awazi, tuko kwenye maongezi, tukikaa chini mambo yakikaa sawa, kila kitu kitaenda sawa.
Okay.
Yeah.
Kampuni yako usimamizi unaambia kuna kipindi tunataka kusajili inaitwaje?
Yeah, niko kwa 77 Gang Entertainment.
7 nini?
Yeah, niko kwenye process hizo, nadhani mpaka wiki ijayo itakuwa kila kitu kimekamilika. Yeah.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Bwana, kama una swali lolote hapo tunaye Poor Millionaire, mzee baba wa Mr. Patel. Mohamed nani? Ilikuwa.
Muhammad Nasser Riyami. Yeah.
Hiyo Patel ilikuwaje?
Hiyo Patel imetoka pale kwenye nyimbo ya country. Ndo pale pale ndo ameni bless bwana.
Pale pale. Kwenye intro.
Yeah, kwenye intro Mr. Patel.
Na nani alikupa Poor Millionaire na ina maana gani?
Poor Millionaire alinipa babu wa kitaa ambaye ni kakake Country Boy. Yeah, alinipa Poor Millionaire na ina maana kuwa poor ni maskini afu millionaire kuwa ndo kama hivyo tunashikana vijana kwa vijana ili tuweze kumove. You understand? Kwa hiyo ndio hivyo.
Jina fulani hivi la kibabe hivi. Poor Millionaire.
Yeah.
Saluti kwa wote nego. Nini nini?
Yeah. Yeah.
Bio bio.
B.O.B.
Micharazo.
Micharazo, you know we representing it. Gang gang for life. Yeah.
Game unaionaje sasa hivi?
Bwana, game ina changamoto nyingi, game inaenda spidi. Kama unavyoona watu wamejipanga 2021, ukiangalia kina Harmonize, ukiangalia kina Diamond, ukiangalia kina Alikiba, ukiangalia kina Marioo. Yeah, yani game iko ina chachu, ina moto, inakuja spidi. Ni vizuri pia sababu tunahitaji iwe hivyo ili kila mtu aweze kupata nafasi kwa muda wake.
Una mpango gani kwenye game hii? Nini unachotaka kufanya?
Na mipango mingi sana, ni mapema sana kuongelea, lakini naomba watu wanigee, wanitazame, wanigee na masikio yao, na vile vile nahitaji support kwa watu ili niweze kufikisha malengo ya vijana nilokuwa nao nyuma. Yeah, wanaonitegemea.
Watu wanakutafuta kumbe bana bro support nini nini.
Yeah, watu wengi yani kama no, wako wengi sana.
Wapi au ni wale ambao wanakufahamu?
Kuna wengine wanatoka Mwanza, kuna wengine wanatoka Tanga, kuna wengine wanatoka Dodoma, kuna wengine Morogoro. Wako wengi, ni DM yangu ina watu wengi sana wanaomba support. Kwa hiyo na watu wengi sana, lakini sijui nawashika vipi wote, ila nahitaji support ya Watanzania ili niweze kuwashika vijana.
Mashombeshombe wenzako vipi, unawasaidia ama ndo akina Wazinyo?
Mashombeshombe wenzangu, da, mimi na mashombeshombe ni vitu viwili tofauti.
Au game hawawezi? Umewakataa. Ndio maana umeenda kwa wauni.
Mi gang.
King'oko pale yani ile kitani nini.
Mi gang. Sema hata mashombeshombe nao watu wangu ambayo ile si unajua. Yeah, kama kina Bagus, kina nani na kuna support, lakini mi bwana nimebase sana na wanangu, yani ujue magang.
Masela hood fulani vitu fulani si fresh.
Yeah. Hapana, hapana, hamna miadarati, haitumiki, haitumiki hapa.
Sasa msela gani? Nakukataa. Ila kukataa msela gani?
Haitumiki. Kweli nakwambia haitumiki, haitumiki.
Bana, nilipita kwenye Insta yako nikaona madude dude unauza mapilipili haya ama nini?
Hiyo bwana, hiyo Nature Ripe Kilimanjaro ni kampuni ya home kabisa.
Home. Ama nilijua yako.
Ya hapana, hiyo mimi mwenyewe nipo ndani yake humo. Yeah, lakini ni kampuni ya home ambayo kuna share pia ya watu wengi.
Kwa hiyo ni mapilipili tu.
Yaani kuna bidhaa nyingi, kuna korosho, kuna pilipili, kuna jam, kuna peanut butter, ina vitu vingi. Hata ukiingia kwenye supermarket zote Tanzania unapata hiyo product.
Kwa jina lako.
Yeah, inaitwa Nature Ripe Kilimanjaro.
Inaitwaje? Nature Ripe Kilimanjaro.
Yeah. Yeah.
Bana. Nafikiri mwamba huyu ni mshikaji wako zaidi kuliko watu wote.
Yeah, huyo ni mwanangu sana, Country Boy, Country Wizzy, Gaddafi one more time. Ai.
Baba.
Yeah.
Sasa hivi sijipiga na baba.
Baba la baba huyo. Bwana huyo mwanangu sana huyo. Da.
Style anazozifanya nini za muonekano na kushirikisha. Simuona hapa amepiga kidogo fire. Sasa ile Kilimanjaro ndio hiyo hapo sasa. Amepiga Kilimanjaro fulani. Akombea Poor Millionaire vipi hapo nikitoka hiyo nasemaje?
Country. Yeah, sometimes nikiwa naye sababu ni mtu wangu wa karibu sana na tunaongea kwenye simu mara nyingi sana. Ni mtu ambaye ananipa moyo na yeye mwenyewe anakuwaga ananiambia bwana Pua, fanya vitu fulani ili uweze kusimama, sio kila siku nakuwa jina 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 jina.
Na vitu gani sana sana anakushauri?
Na ananishauri vitu vingi vya maisha. Sometimes hata kwenye personal life yangu ya watoto wangu anakuwa ananishauri vitu vingi sana. Kwa na respect sana Country. Alafu ni mtu ambaye kama hivyo unaona ni ndo mtu ambaye alikuwa amenitoa kwenye ile Mr. Patel, ni mtu ambaye amenipa chance ya kuweza kuonekana. Yeah.
Kwenda mwako kikato hapo inatoka nyeusi, si nyekundu, si ya kushombe shombe.
So kishombe shombe anatoka black bwana.
Huyu ndo mtoto wako wa mwisho.
Yeah, huyu anaitwa Tamara, mtoto wangu kipenzi changu.
Tamaa. Majina yako ni nani nani? Nani majina yao? Hem, taja majina yako.
Na Male wa kwanza na miaka Male wa kwanza na miaka 12, wa pili Mani ambaye ana miaka 8, alafu na huyu hapo ana mwaka mmoja na nusu Tamara, kipenzi changu, yani hiyo ndo roho yangu ya.
Na Male. Okay. Tamara. Hiyo ndo roho hiyo.
Yeah.
Wengine ni wanaume wale. Kwa sababu wa kike ndo kipenzi.
Wanaume wawili, wa kike mmoja.
Na watu wengi wanasema wanapenda sana watoto wa kike, wanaume baba wanapenda watoto wa kike sana. Wewe umekuja kukubali baada ya kuona hivyo
Yeah. Yeah, huyo ni kila kitu changu, kaungana na mishipa roho yangu.
eh?
Yeah.
Kwa hiyo Zikitokea mabisho wanaanza kusarandia hivi.
Ah, kaka zake tayari wako wanaingia class, wanaingia na mwanangu.
Na kwa hiyo kaka wenyewe wanalinda.
Na mwanangu anaitwa Muntaziri anakuwa anapiga taekwondo, yuko pale Russian culture, au sio bwana? Kwa hiyo nimewachukua madogo nimewapeleka pale kwa bwana Muntaziri, hebu fua vichwa hivi ujue
Wala kuna masela kiona hii mimi nitakuja kuwa chombo ya fundi.
na mtoto wangu wa kike, kwa hiyo lazima kaka waje kulinda, si unajua.
Watu walindwe.
Yeah.
Wanasema nyie hampendi sana watoto wenu kutoka na watu fulani hivi. Ila nyinyi wenyewe mnapenda kuishi na watu wetu.
Hapana. No, sasa hiyo ilikuwa kitambo, juu usilete mambo ukoloni. Kwa sasa hivi au sio bana?
Ikawa sio, si ndio? Lakini sasa hivi watu wanaishi tu na huku damu zimechanganyika fresh.
Ya, yani ya exactly, yani yeye akiwa na mtu wake amepata, anaweza anampenda, wako straight.
Haijalishi mradi tu moyo umependa.
Yeah. Yeah, exactly.
Au sio?
Yeah.
Kazi kwanza kutoka kwa Micharazo B.O.B.
You already know.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Yeah, tumepiga hiyo hapa kazi eh? Yes, kutoka kwa B.O.B Micharazo hao eh.
Be Micharazo, my family. Yeah.
Wamekutaja pale Poor Billionaire, lakini ngoma kibao umekuwa umetajwa hivyo eh?
Yeah, bwana, yeah. Yeah, that's my family forever, man.
Yes.
Yeah, hiyo familia yangu mpaka na danja.
Sawa sawa.
Yeah.
Unafikiria baadaye labda ukija kuwa kampuni kubwa hivi kuja kusaidia hivi watu, hususan jamii yenye uhitaji hivi?
Yeah, napenda sana kusaidia sababu mimi mtoto wa Kiislamu afu napenda sana kusaidia watoto yatima. Kwa hiyo na plan zangu za kufungua foundation pia kwa ajili ya kusaidia watoto yatima. Yeah.
Safi sana, nimetaja hiyo kwa sababu najua kuna mwamba mmoja anakuwa anatusikiliza sasa hivi anaitwa Shabani.
Yeah.
Mwamba ana miaka kama 9 inaenda 10 sasa, yupo kitandani hajanyanyuka.
Yeah. Yeah, yeah.
Ana matatizo hivi.
Okay.
Na of course issue kuanzia kwenye kiuno kuja chini ndio kuna shida zaidi, na anaomba msaada mara kwa mara.
Yeah. Kweli. Yeah.
Nikasema da, na yeye ni mtu anafuatilia, yani amelala lakini sasa hivi anasikiliza redio.
Anasikiliza, yeah, bwana da.
Anajua kila kitu kinachofanya.
Mwenyezi Mungu inshallah atapona inshallah. Kila kitu kinahitaji subra na kila kitu kinahitaji moyo.
Ukiwa umeshawishika hivi, umeguswa hivi na Shabani, anatabika kwa kweli, hawezi kunyanyuka nini na watoto na mwaka wa 10 unaelekea sasa hivi yupo kitandani.
Yeah.
Unaweza kumcheki kwenye 0689 96 20 66.
Yeah.
Yupo maeneo ya Chanika hivi, namba yake ni 0689 alafu 96 20 66. Vipi huko wazee? Imechemka huko eh? Cheza na hii hapa basi, tutaje namba ya Shabani hapa ili tuone inavyokuwa.
Yeah.
Yeah, namba ya Shabani kama umeguswa nini ni 0689 alafu 96 20 66 0689 26 20 66. Yupo kitandani mwamba, anatabika miaka 9 sasa, tatizo la miguu, yani hawezi kunyanyuka, yupo hapo hapo, wana watoto, family. Kwa hiyo mguse kwa msaada wako kwa chochote kile, na sana sana matibabu ndo anataka kwenda kurudi tena hospitali. Umesema kwamba nini, ukiwa fresh unaanzisha foundation ya kusaidia watu.
Yeah, yeah. Iko nishakutana na watu wengi sana wenye matatizo.
Ushakutana na watu wenye matatizo haya?
Kama nakumbuka last time mimi na sister yangu mmoja alipata ajali ya miguu. Alivunjika mguu Zanzibar. Kwa hiyo akaja hivi tukampeleka Muhimbili kwa ajili ya matibabu pale. Kwa hiyo nilipita pia pale, niliangalia vitu vingi sana, nikaona yani moyo wangu ulikuwa unaniuma sana sababu mimi na moyo mdogo sana mwanangu. Kwa hiyo niliangalia vile vitu jinsi watu mule ndani jinsi wanavyokuwa naishi na zile, yani unamkuta mtu anachuma antena, amewekewa antena ya hatari, yani ukimwangalia.
Ukienda hospitali wenyewe unajifunza, unaona kweli kama kuna watu wana shida.
Yeah. Kwa hiyo vitu kama vile ndo vinakuwa vinanisukuma mimi nikiweza kuwa nikifika sehemu ambayo nimefika naona hii hapa naweza nikasaidia na wenzangu, basi nitafanya kile kitu kinachotakiwa. Yeah.
Tutegemee kampuni kubwa kabisa entertainment bila shaka kwako.
Yeah, inshallah Mwenyezi Mungu akinisimamia vizuri. Yeah, kila kitu tunajua Mungu ndo anapanga. Yeah.
Bado msaada wako upo kwa Amber Lulu, kwa hiyo kama mshikaji hivi bado endelea kusupport hivi.
Kama mshikaji wangu yani forever mi wanangu wote yani sio Amber Lulu tu, hata Country Boy, hata brother zangu Nyandu, B.O.B Micharazo wote. Yani muda wote wakinihitaji wakiona mimi nafaa basi anytime man nigga, yani mimi niko down.
Ushaona msanii ambaye unamkubali akatoa ngoma mbovu hivi?
Msanii mkubali sijai.
Alafu ukaona kwamba ai, ngoma kama watu wamezingua hivi.
Na sijai kuona sababu mimi wasanii na wakubali ni wote ambao wako kwenye sako yangu. Yeah. Nyandu, Country Boy, Lunya, Salmin.
Na hao wote kwanza ngoma inapita kwako vile vile sometime, ama unakuja kushtukia tu ngoma iko wani alafu nakwambia wewe vipi?
Kuna nyimbo zingine mimi ninazo Na ndio maana siku zile nikakwambia kuwa mimi nikiona mtu vitu vya mtu mwingine havimuhusu. Sababu mimi naweza kwenye simu yangu naweza kuwa na ngoma kama 9 au 8 za country ambazo sijawahi kutoka, lakini hakuna mtu anaweza kuzisikia. Hizo zipo kwenye loki yangu mimi.
Yes.
Na ngoma zingine labda za OMG ambayo labda mtu mwingine hajawahi kuzisikia, mimi ninazo, hawezi kuzisikia. Sio, umeelewa? Kwa hiyo nazo ngoma za wanangu ambao hazijatoka zingine nakuwa nasikia, sababu tunakuwa tunashauriana, bwana mwanangu hiyo inakuaje? Unaisikiaje? Naambia hii sound kali, hii mistari mikali, au hapa badilisha inakuwa hivi hivi hivi. Au sometimes tunakuwa studio tuko pamoja. Yeah, vitu kama hivyo tunakuwa tunashauriana. Na napenda wanangu wanakuwa wanapenda sana ushauri, wanasikiliza. Kwa hiyo inakuwa inanipa hata mimi moyo kwa kuwashauri wanangu.
Ratiba yako kwa siku ikoje? Kuwa milionea. Mr.
Ratiba yangu mimi nikiamka asubuhi, nakuwa naandaa watoto wangu, sababu niko na watoto wangu.
Patel.
Nakuwa naandaa kama sasa hivi wamefunga, wanafungua next week, kwa hiyo nakuwa najipanga kuandaa watoto wangu waende shule asubuhi lazima.
Unawapeleka wewe?
Siwapeleki, kuna mtu anakuja kuwachukua, lakini kwenye maandalizi ya kuandaa kila kitu, kujua ameoga, amevaa, mpiga mswaki, nishawekea fries zao, nishawekea sausage kwenye tiffin box nini kwenye begi kuwashughulikia.
Watoto kwa sausage, unawekea sausage watoto wa Kimanga.
Sasa unajua watoto wa siku hizi.
Miogo, wewe kula miogo.
Sasa unajua watoto wa siku hizi unakuwa, daddy, si unajua bwana tunataka hivi. Si unajua shule wanakuwa wanaona wenzao jinsi wanavyokwenda na wao wanataka kwenda hivyo hivyo.
Yes, of course.
Kwa hiyo huwezi kuwanyima watoto. Yeah, kwa hiyo unakuwa unawapeleka hivyo wanavyotaka wao.
Na utapenda watoto wako kuja kupita maisha ambayo umepita wewe hapa. Sometimes unaweza ukapeleka Uswazi hivi.
Hapana. No way, no way. Wataenda wao kwa namna yao. So mimi niwapeleke.
Kwa sababu wewe wazazi wako hawakupenda, bado umeenda wewe mwenyewe.
Yeah. Inategemea za wao wakupenda vipi.
Ulipotoroka wewe mkaenda Uswazi mara kwa mara, maskani Uswazi, maskani.
Sijatoroka, mimi sijatoroka.
Ukiitwa Patel, wow, yuko wapi kwa kila country huko? Huyu mtoto atapotea huyu.
Mimi Hapana.
Amerudi amejichora mambo gani?
Hapana, hapana. Nashukuru Mungu, mi mamangu ni mtu fulani hivi mwelewa sana, ananielewa sana, afu mimi ni kiziwanda chake ujue. Yeah, kwa hiyo alikuwa ananisupport sana mamangu, mimi ananisupport hadi kesho. Yaani hapa yenyewe wakati kabla sijaja hapa ujue nimetoka kobi mkubwa.
Wewe unakaa na wewe mkubwa?
Amna.
Wewe unakaa kwako? Okay. Kwa hiyo watoto wako utawaacha waishi maisha yao.
Kwa hiyo mimi hapa yani watoto wangu wataishi maisha yao, na ndio maana mimi watoto wangu wanaenda madrasa, chuo lazima waende, tuition, shule nasimamia, na watoto wangu mimi nawasimamia shule. Yani kinoma noma, na lazima wabukue watoto wangu, nahakikisha wanabukua.
Kurudi unapitia madaftari.
Lazima, yani hilo ndio kitu cha kwanza. Yani saa 8 lazima nifike kwa bibi yao.
Mtoto kama kazingua konzi sizipo.
Nabutua kweli, wananijua. Masiara, sababu si unajua maisha yanaenda kidigitali zaidi huko anapokuendea. Kwa hiyo akileta masiara ujue anakuja kufeli mwenyewe. Kwa hiyo sitaki mwanangu yote afeli, nataka kila mtu ana maisha yake, kila mtu anaweza kuhandle familia yake mbeleni. Yeah.
Eh bana, la mwisho kabisa watu wanasema unapata vipi Instagram?
Instagram yangu mimi napatikana official Manpua. Yeah, na pia unaweza kumfollow pia msanii wangu yule Kamal underscore JBK ambaye yuko Uturuki kimasomo, lakini inshallah mpaka mwezi wa 7 wa 8 anadondoka hapa. Tunaweza kufanya vitu vingi na kina Mexico Tez na kina Lunya na kina Country, au sio bana? Yeah, na vitu kama hivyo.
Eh bana, tunashukuru sana mwanangu Mr. Patel. Pamoja sana.
Love, love, love.
Poor Millionaire.
Yeah, big time bana, respect bro.
Pamoja sana, pamoja sana.
Love.
Pamoja sana.
Bana, imeisha over.
Hiyo imeisha hiyo. Yeah. Bana, tena mpaka tena wiki ijayo muda kama huu utapata time ya kusema na wewe.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.